Binafsi nilipata changamoto, nilifanya biashara na mtu kwa muda wa miaka 3, akajitahidi kwa namna ya ujuzi wake kuficha baadhi ya document ili nisione kiasi sahihi cha pesa ambacho nilistahili kukipata. Lakini kwa kutumia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, nilisaidiwa kuweza kupata ile mikataba, nikaja nikaiangalia, na ndipo nilipogundua kwamba ameniibia hela nyingi, milioni 233. Mimi niseme tu binadamu ni binadamu, na yeye ni amefanya biashara na mimi kwenye sekta ya utalii. Alichoweza kufanya kwa kufikiria kwamba yeye ni mtu makini kuliko mimi au yeye ni mtu mjanja, niseme makini, niseme ni mtu mjanja kuliko mimi, aliweza kusaini mikataba na wazungu wenzake kwa kutumia jina langu na kuweza kutengeneza pesa nyingi zaidi yangu. Ndicho alichokifanya. Hivi mtu kama huyu ambaye ananiambia tukutane mahakamani, ninafanyaje? Ndipo nilipopewa akili na mtu akaniambia nenda Takukuru, wenyewe wana uwezo wa kukusaidia namna ya kuendea hili jambo vizuri. Na mwishowe leo nimeweza kupata haki yangu. Nitaendelea kupokea hela zangu kwa awamu tofauti tofauti mpaka pale ambapo tutamalizana na mdaiwa wangu.
Kwa wale wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za rushwa, udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, kwamba watatakiwa wazirejeshe kabla rungu la TAKUKURU halijawafikia. Kama mnavyoona hizi fedha hapa ni fedha ambazo zilikuwa zimeporwa na Watanzania wenzetu wajanja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano, zipo fedha za watumishi wa umma ambazo zilipaswa waajiri wazipeleke kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii ili mwisho wa siku ziwafikie watumishi wale, lakini kwa ujanja hazikuweza kufikishwa. Sasa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imechukua hatua na fedha kama mnavyoziona. Kwa hiyo fedha taslimu kiasi cha shilingi milioni 294,542,815. Fedha hizi ni marejesho ya madeni ya vyama vya ushirika ziko hapo, na pia madai binafsi ya wanyonge, wananchi wanyonge, yaliyotokana na dhuluma na utapeli uliokuwa umefanywa na waajiri wao. Wengine ni kupitia wakopeshaji umiza pamoja na wabia wa biashara ambao waliingia nao makubaliano yaliyowakandamiza wananchi hao. Lakini pia leo nitakabidhi hati ya nyumba moja. Vile vile nitakabidhi magari matatu. Zoezi la ufuatiliaji na urejeshwaji wa mali za wanyonge ni endelevu ambalo linafanyika nchi nzima kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007. Ninatoa pongezi kwa mkoa huu wa Arusha kwani katika kipindi cha miezi 6, yani kuanzia Juni 2020 hadi Novemba 2020, umefanikisha ulipwaji wa kodi za serikali iliyokuwa imekwepwa pamoja na urejeshwaji wa madeni na mali zinazofikia jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 476 75,599. Tusikae maofisini, tutoke nje kuokoa mali za serikali na umma na za wananchi wanyonge. Kama mnanisikia, ofisi za TAKUKURU mikoa yote.
Zilitakatishwa kutokana na mauzo ya shamba la Aku ambalo liliuzwa shilingi bilioni 3.2, lakini walitakatisha hapo shilingi bilioni 1.2, ndio hizi ambazo zinarejeshwa. Tunawashukuru sana TAKUKURU.